Tukiachana hayo, kamati ya taifa ya Olimpiki humu nchini yani NOCK imefichua ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa shirika la bahati nasibu la Kenya Charity Sweepstake. Fedha hizo zitatumiwa kuziandaa timu zitakazoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki ya mwaka huu huko Tokyo, sawa na michezo ya mwaka 2024.
Huku kamati ya Olimpiki ya humu nchini NOCK ikiendelea kuandaa wanamichezo kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka huu, kamati hiyo imepigwa jeki baada ya kutangaza ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa shirika la bahati nasibu humu nchini. Ufadhili huo utakamilika baada ya miaka 5.
Our objective is and remains to ensure that all the resources that our partners are actually giving us will always go into the promotion of the sportsmen and the Olympic promotion of the Olympic movement and the spirit that we have.
Nothing more proud to see a national flag and the national anthem in international environment, and to see in the games that one of the athletes is a winner, a big winner. There is nothing more proud than that one. There is nothing more unifying than that one. And this is why we took that initiative that will bring Kenyans together as part of the Olympics game.
Wakati huo huo, mshindi wa nishani ya fedha kwenye mbio za mita 400 kwa chipukizi duniani Mary Moraa amesema nia yake kuu ni kutoa nishani ya dhahabu kwenye mbio za mita 800. Nyota huyo ana imani kuwa atakuwa mmoja kati ya wanariadha watakaoteuliwa kuwakilisha taifa kwenye michezo hiyo baada ya kutangaza kuwa atakuwa akishiriki kwenye mbio za mita 800 na wala si mita 400.
Target yangu ni kuqualify kwenda Olympic. What I promise the Kenyans, watarajie mema kutoka kwetu, and I promise them nikiqualify kwenda Olympic tutarudi na medal kutoka huko Tokyo.
There are challenges of individual athletes who need to have good ranking, and those good ranking are not attained within a short period. They are attained over a long year plan. And what we've been able to do after we developed our strategic plan is to go out looking for partnerships, not short-term partnership, but long-term partnership.
Kufikia sasa, timu ya taifa ya mpira wa wavu kwa wanawake Malkia Strikers na timu ya taifa ya raga kwa wanawake Kenya Lionesses tayari zilifuzu kushiriki katika Olimpiki sawa na mabondia Nick Okoth na Christine Ongare. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.